Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji. Hii ni Promover TV na leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tumepata nafasi ya kutembelea katika wilaya ya Magu ambayo inapatikana katika mkoa wa Mwanza. Na kufika huku ni katika yale yale masuala yetu ya Injili, na Mungu ametuongoza kufika katika moja ya makanisa ambayo yako kwenye kijiji fulani ambacho tuko na mwenyeji wetu hapa, atakuja atueleze kwa undani zaidi. Lakini kikubwa kabisa ambacho kimetuvutia ama kutuleta mahali hapa ni kutokana na yale ambayo tumekuwa tukiyafanya, masuala ya Injili hasa vijijini, changamoto za watumishi vijijini, lakini pia masuala yetu ya kujenga makanisa, kampeni yetu ile kubwa ambayo inaendelea, lakini pia shuhuda na Injili kwa ujumla. Bila shaka unafahamu wewe ambaye unafuatilia Promover TV kile ambacho huwa tunakifanya. Sasa siku ya leo tumeguswa kufika hapa baada ya kukutana na rafiki yetu mmoja hapa, mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye ametueleza machache kuhusiana na huduma mahali hapa, ikatugusa na tukasema tunahitaji tukuletee uweze kusikia kile ambacho kinaendelea kutoka hapa Magu, maeneo ya Isandula hapa. Kuna mambo mengi mazuri ambayo yanaendelea hapa, kazi ya Mungu inaendelea, japokuwa kuna changamoto zake, lakini kuna kitu ambacho utakipata ukifuatilia mpaka pale tamati. Mimi ni Jacktan Msafiri, nyuma ya kamera ni David Robert pamoja na Benedicto Magumba. Nikuombe tuwe wote mpaka pale ambapo itakuwa ni tamati. Niko na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha majina yake, lakini pia atatueleza kanisa linaitwaje na eneo hili linaitwaje, alafu ndipo utakuja kufahamu kile ambacho nimekudokeza. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana mtumishi wa Mungu.
Habari za uzima?
Yaani njema kweli kweli.
Tumefurahi sana kuwepo hapa siku ya leo, na kwanza ujitambulishe jina alafu tuendelee sasa.
Ndio. Kwa majina yangu naitwa Stefano Njimbani, mzaliwa wa Sengerema, kazi wa Magu. Niko Magu sasa kwa kazi ya Mungu.
Sawa sawa. Kanisa hili linafahamika kwa jina gani?
Kanisa hili linafahamika kwa ufupi linaitwa IEAGT.
Sawa, IEAGT ndipo ambapo tupo katika siku ya leo. Sasa mtumishi, tueleze hili eneo linaitwaje hapa?
Hili eneo hili linaitwa Isandula ya chini Mabatini, kijiji cha Kipeja,
Jina lake? Kipeja. Wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza.
wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza.
Hebu tueleze kwa ufupi kuhusiana na huduma hii mahali hapa. Kwanza, makanisa ya Kipentekoste ama makanisa ya kiroho kwa ujumla ya Uamsho yako kama mangapi kwenye kijiji hiki?
Kwenye eneo hili kijiji hiki tu cha Kipeja yako zaidi ya 30
Na hapa Isandula, kwenye hapa Isandula ya chini, je, yako kama mangapi?
ya chini. Isandula ya chini makanisa yamo kama mawili tu.
Mawili tu.
Yeah.
Okay. Kuna Isandula ya okay, ni eneo kubwa. Sasa tueleze kidogo kuhusiana na historia, wewe mpaka kuwa hapa, huduma ilivyoanza mpaka leo tumeweza kufikia hapa, japo kwa ufupi tupatie picha.
Tangu tulipoanza hapa naamini takribani ya miaka 10 tuko hapa.
10.
Ya tumepata ngali wenyeji kidogo wa kufahamu mazingira yaliyopo kwa habari ya Injili.
Sawa sawa. Wakati unafika hapa na kuanza huduma kwa ujumla, hebu tupatie picha ilikuwaje na tofauti na sasa, maendeleo ya huduma kwa ujumla. Tupatie ushuhuda kidogo kuhusiana na huduma hii.
Hapa wakati tunaanza, wakati tumefika hapa Magu, tulipambana na changamoto mbalimbali. Kwanza eneo lenyewe lilikuwa halina mwitikio kwa ajili ya Injili. Yaani watu hawakupokea vizuri Injili, walikuwa naona kama ni kitu ambacho ni kitu kigeni. Lakini kadri tunavyoendelea watu wanaendelea kuipokea Injili na kufahamu vizuri. Mpaka wakati wa sasa tulionao ni wakati ngalipo basi una unafuu kwa habari ya Injili kuipokea.
Wakati unaanza hapa pale mwanzoni, mwitikio ulikuwa mgumu, na ulianza na watu kama wangapi ambao walikuunga mkono wakati unakuja mahali hapa, mkaanza nao na mpaka sasa hivi idadi ikoje kwa ujumla?
Ulikuwa ni mgumu. Wakati naanza mahali hapa kulikuwa na watu kama wawili tu walionipokea kwa habari ya hiyo Injili.
Lakini mpaka sasa hivi tuko kwenye takriban takwimu ya watu kama watu 150.
Kwa ujumla wake mabadiliko yakoje katika uamsho na injili kwenye kijiji sasa, ambao walikuwa hawana mwamko na utayari, kwa sasa hivi hali ikoje kwa ujumla?
Kwa sasa naamini kwa ufahamu wa watu wameipokea kwa namna ya utayari sana kuliko ile mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanafungwa na udini na ubaguzi wa namna ya ukabila, lakini kwa sasa wameelewa kwamba Yesu ndiyo njia pekee ya kuwaunganisha watu katika hali ya umoja na upendo, na ndiyo njia pekee. Ndiyo
Na kwa ufupi unaweza ukashuhudiaje kwenye ushuhuda kupitia watu ambao wamekuwa ukiwahudumia hapa, kuna mabadiliko gani ya kiroho, kuna shuhuda gani kubwa ambazo umezishuhudia baada ya kuwa umepewa na wito huu wa kuanzisha huduma hapa?
mabadiliko yaliyopo sasa ni makubwa, kwa sababu watu wanamshuhudia Yesu jinsi anavyowaponya na jinsi anavyowatoa katika mazingira ya kutengana, yani ya kuchukiana. Wanaendelea kuwa na umoja, wanapendana wa kiroho, na jamii pia kuelewa kwamba kumbe wanapaswa watu wakae katika hali ya upendo katika ushirikiano.
Hebu tuje kwenye ugumu ama changamoto ambazo umeweza kuzipitia mpaka sasa hivi. Tumeona japokuwa kanisa hili tunaona hata kwenye maendeleo yake ya ujenzi bado tunaona ni kanisa ambalo ni la mabati, imezungushiwa mabati, bado tunaona bado kuna upungufu mkubwa kwa macho yetu ya kawaida tunavyoona.
Ndio.
Lakini wewe ukiwa kama mwenyeji wetu unaweza ukatupitisha hapo, tupatie hasa katika swala zima la ujenzi, changamoto kubwa imekuwa ipi na mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kwenye upande kama jinsi kanisa hili tulipo sisi, ambapo tunapoihudumia hii jamii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ugumu wake au changamoto zake ziliopo ni kwa ajili ya uhitaji wa watu, upatikanaji wa pesa. Na ndio maana unafanya mambo haya yanaenda polepole. Ndio maana unaona hata ujenzi wetu wa kanisa unahitaji msaada mkubwa, kwa sababu bila msaada ina maana ya kwamba kazi hii itachukua muda mrefu kutoka kwenye badiliko la hali tulionalo sasa. Kwa hiyo tunaomba ngalipo watumishi wa Mungu wanaeipenda Injili, wanayejua kwamba Injili ni kumpa Bwana tukufu wake, kwa sababu yeye ndiyo mwenye mali, na watu ambao tulichonacho tunahitaji kumrudishia Bwana utukufu, na ni agizo lake la kuonyesha kwamba ni makusudi ya Mungu, na ulimwengu huu umetolewa kwa ajili ya upendo wa Mungu. Mungu mwenyewe aliutoa. Kwa hiyo Mungu ndiyo mtoaji namba moja. Kwa hiyo na sisi tunahitaji kushiriki tabia ya Mungu.
Eneo hili ni mali ya kanisa kabisa ama mpo kwa muda? Tueleze kidogo kuhusiana na
Hii ni mali kabisa ya kanisa, maana tulinunua hiki kiwanja tukiwa mimi na mke wangu, tukaamua kununua kwa ajili ya kiwanja, kwa ajili ya kazi.
kwa hiyo na nyie mnaishi pia maeneo hapa hapa kanisani?
Hapana, sisi tunaishi kwingine, isipokuwa hapa tumetenga kwa ajili ya huduma ya Mungu,
Mlinunua mkaitoa eneo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
kazi ya Mungu.
Oh, jambo jema kabisa.
Ndio.
Tunaona kuna kama kanisa ama jengo ambalo limebomoka hapo pembeni, ni kama majengo mawili sasa. Pale kuna msingi, lakini hapa ndio kuna jengo hili la kanisa. Hebu tueleze, je, lile lilikuwa ni jengo pengine lilibomoka ama ni msingi ambao mnajenga mwamie pale? Tueleze kidogo hapo.
Hilo ni jengo ambalo tulikuwa tumejenga, tukajenga, hatukuweka nguzo zile za mara ya kwanza, isipokuwa tuliweka zile nguzo za matofali. Baadaye upepo tulijenga kabisa tukakamilisha, na kwa ajili ya kushirikiana na jamii tulipelekea uhitaji wetu, na wengine walituchangia michango, na wanaumini wenyewe ambao tuliyekuwepo tulitoa michango yetu kwa ajili ya kujenga hilo kanisa. Kwa kuwa halikufikia hali ya ustandard wake, ndio maana jengo lilianguka siku moja tukiwa kwenye ibada, likaezuliwa na upepo, likawa ndio limeanguka. Kwa hiyo tukaanza upya, ndio maana tumeanza kuweka nguzo tena. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa, tunaomba marafiki wa Yesu Kristo wanayempenda Mungu ili angalipo washirikiane na sisi kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu.
Ilikuwa lini ambapo lilibomoka?
Sasa hivi ilikuwa ni mwaka jana, limezuliwa 2024.
Kimaanisha mwaka 2024.
Yeah.
Kwa hiyo malengo yakoje? Kwamba mnaweka nguzo alafu muinue tena hapo ama mtaendeleza kwenye hili la muda ambalo mmelijenga hapo?
Hii la muda tupo kwa ajili ya kujikinga kwa wakati, tukiwa tuna process za ujenzi wa kuliendeleza lile kanisa ambalo lilikuwa limeanguka, kwa sababu ya uhuru zaidi kwa ajili ya kuabudu, kwa sababu hii nyumba tulionayo sasa ni ndogo kwa ajili ya kuabudu. Ndio
Okay. Sawa sawa. Changamoto nyingine ambazo mnakabiliana nazo katika huduma hapa hasa ni nini?
changamoto uhitaji, maana yake watu waliopo katika eneo hili ni watu ambao uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo hali ya kwenda kwa kasi kwa ajili ya ujenzi kumaliza nyumba hii inakuwa ni ngumu, mpaka tuna uhitaji wa kuomba watu marafiki wa Yesu Kristo wanayempenda Mungu watusapoti. Yeah.
Upande mwingine labda wa viti, mziki na vitendea kazi vingine vikoje, hali ikoje kwa ujumla?
Vyote hivyo vikiwa vyombo vya nyumba ya Mungu, tunao uhitaji mkubwa kwa sababu vilivunjwa vunjwa baada ya kuanguka lile jengo. Kwa hiyo tumerudi nyuma kabisa, tunaanza mwanzo. Kwa hiyo sasa viti tunao vichache, watu wanakaa chini na kwa kuwa wanampenda Mungu, na vyombo tuna spika tu kama ndogo tu zile za kawaida ambazo hazitoshi kabisa namna ya kuendeleza kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo tuna uhitaji wa vitu vyote, ujenzi wa nyumba ya kuabudia na viti pia na vyombo vya muziki kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Okay. Ratiba yenu ya ibada ikoje kwa ujumla hapa, siku za wiki kwa ujumla na mpaka Jumapili?
Ya ratiba zetu za ibada, siku ya Jumatatu wanakuwepo vijana, wana ibada ya vijana. Siku ya Jumanne umoja wa kina mama, yani ni wako hapa kwa ajili ya ibada. Jumatano tuna ibada na Ijumaa tuna ibada na Jumapili ndani ya wiki nzima.
Na kwa yule ambaye anahitaji kufika hapa kushiriki katika ibada, ukimpatia maelekezo, maelekezo sahihi ni yapi? Anafikaje kwa maelekezo, kwa kufuata maelekezo, apite wapi na wapi ili asipotee mtu amekuja kwa mara ya kwanza?
Kama mtu anatokea Mwanza anahitaji kufika mahala anapopita Irungu, yani inaitwa Magu Jineri, alafu au halmashauri kwa sasa. Anapovuka pale anafika roundabout, kuna njia main road ya kwenda Ngudu, barabara lile la vumbi, anapanda anafuata hiyo barabara, akifika tu Mabatini Center anaangalia mkono wa kushoto. Kwa hiyo kwenye uwazi ataliona kanisa letu mahali lilipo, ndipo mahali tunapokuwa kwa ajili ya ibada. Akiwa anatokea Musoma, akifika tu kwenye eneo, hata kama atafika stendi Magu, ana haki ya kuuliza Mabatini Kipeja. Kwa hiyo akifika tu Mabatini mkono wa kushoto, basi ataliona kanisa letu mahali lilipo, kanisa ambalo la muda na lile tunaendelea kujenga kwa sasa. Tumesimamisha nguzo zipo pale ambayo akifika tu mtu ataona, kwa sababu pako peupe. Barabara la kwenda shuleni ya Mbitirwa au wanaelekea Ilula.
Kwa hiyo malengo makubwa kwa sasa hivi kwa hili kanisa ambalo mnaendelea nalo ujenzi ni kuweka kanisa ambalo linaweza likawa linahudumia, linabeba watu kama wangapi,
Tunahitaji kanisa hilo likiisha linahitaji kubeba watu kuanzia 1000.
na mmekadiria mnaweza likawa limekamilika baada ya muda gani?
Kwa sababu kadhi tunamwomba Mungu ili akitusaidia kwa huu muda, tunahitaji hata kama ni ndani ya mwezi wa 5 hivi mwakani liwe limekamilika kabisa.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Maana pia naona hapa wakati wa mvua ndio huo unawadia, na kanisa kama kanisa bado halina ukuta imara ama uzio ambao unaweza ukawa ni rafiki sana.
Sawa. Ndio.
Naona pia kuna changamoto kubwa wakati wa mvua hapa.
Ndio.
Mtu anaweza akafanya nini kwa ujumla katika hayo yote ameguswa, kitu gani anaweza akakifanya hapo katika swala hilo la ujenzi?
Sisi tuko tunaomba Mungu wakiweko watu ambao wako tayari kufahamu ufalme wa mbinguni na kumpenda Mungu kwa moyo wao wote na kwa mali zao. Tunaomba akiguswa hata mifuko ya simenti au bati, kwa sababu tunatarajia kuedheka kwenye pisi 260 za mabati. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunahitaji hivyo, kama mtu ataguswa basi atusaidie kwa hilo.
Okay.
Amen.
Basi nikupatie nafasi kwa ajili ya kutoa mawasiliano yako kwa yule ambaye angependa Kupata huduma ya maombi, lakini pia pengine huduma ya kiroho kwa ujumla, ama kuweza kufika kanisani au kusapoti, unapatikana kwa namba gani?
07 87 34 12 94.
Turudie.
07 87 34 12 94. Kwa hiyo napatikana kwa urahisi kabisa.
Amina, amina. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Sawa, mtazamaji na msikilizaji, hiyo ni ripoti fupi ambayo imetufikisha hapa Magu katika siku ya leo, tukiwa tunazungumza na mchungaji kama ambavyo ameeleza hayo. Kwa wakati mwingine tutamtembelea tena hapa, kuna mambo mengine mengi ambayo bado utaendelea kuyafahamu ukiendelea kufuatilia Promover TV. Kuna vitu vingi vizuri kutokea hapa Magu ambavyo tutaanza kukuletea hivi karibuni, zikiwa ni pamoja na shuhuda kubwa ambazo Kristo amewatendea watu ambao wanapatikana maeneo haya. Utakuja kupata shuhuda na mambo mengine mengi kutoka hapa. Tutaendelea kutembelea pia kukujulisha pia hata ujenzi umefikia wapi katika eneo hili kwa neema ya Mungu. Endelea kufuatilia Promover TV kwa ajili ya kupata mwendelezo wa hili, lakini pia na mengine mengi kutoka hapa Magu. Mimi ni Jacktan Msafiri, na nikukumbusha namba zetu za simu za mawasiliano kama unatuhitaji kwa jambo lolote, namba ni kujumlisha 255766294335 au kujumlisha 255784074 462. Hizo ndo namba za mawasiliano, tutafute hapo na utabarikiwa sana. Wakati tunamaliza hapa, nimpatie nafasi mtumishi wa Mungu mchungaji atuache na maombi hapa, akubariki wewe mtazamaji, wewe msikilizaji ambao umefuatilia hapa, atufungie kipindi chetu hiki kwa maombi, yabaki kuwa baraka kwa ajili yako mtazamaji wetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uko pamoja nasi hapa, na wewe Bwana unawapenda wanadamu wote waliopo katika ulimwengu huu, ili Mungu waokolewe, wasipotee, bali wawe na uzima milele. Kusudi lako ni kuu Bwana, watu wako wasipotee, bali wawe na uzima milele. Nami nakusihi wewe Bwana, endelea kuangalia ulimwengu, kwa sababu unawapenda watu wako. Kabla hujaufunga wakati, Baba, waokoe watu wako wa kiume wa kike. Mungu uonekane Bwana, na nchi yetu ikumbuke. Baba, iko kwenye harakati ngumu Baba za uchaguzi, ni nani wampata atakayetawala nchi hii? Lakini wewe Bwana uko pamoja nasi. Kumbuka kila mmoja mmoja Baba Mungu, wape upatie ufahamu mme na mke, kufahamu makusudi yako, ili Mungu kuwa na kiongozi hata nchi. Wabariki na watumishi wako walio na harakati ya Injili. Kumbuka kanisa lako uliyeliweka duniani, maana ulisema utalijenga juu ya mwamba huu kanisa lako, na milango ya kuzimu haitalishinda. Abu Mungu kazidi kuonekana Bwana, watu wako waitike, waponywe, waokolewe na ulimwengu huu. Kwa jina la Yesu Kristo, nabariki chombo hiki, nabariki huduma hii. Mungu, angalia watumishi wako kwa kazi waliye na maono, kuza huduma hii katikati ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kusudi lako Mungu Baba, ili watu wako wabarikiwe kupitia chombo hiki Baba cha huduma hii Bwana, inayowafikia watu mbalimbali kwa huduma mbalimbali. Bwana, lengo Bwana, amani yako ipate kutawala kwenye mioyo ya watu, ili wakujue wewe Mungu wa kweli. Nashukuru kupitia jina la Yesu Kristo Bwana uliye mkombozi wetu. Amen.
Amen, amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Okay, barikiwe sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga Makanisa na Promover.